Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
MANARA nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikia.
Yes, of course, tumekwisha kutamatisha mechi kati ya Yanga Sports Club na US Monastir ndani ya kombe hili la shirikisho, kombe ambalo limekuwa limezua gumzo na limetake over siku ya leo. Mechi imeanza saa 1 kamili za Tanzania, sasa na saa 1, saa 11 kamili za nchini Tunisia. By the way, tumeshakwisha kutamatisha mchezo wa leo ambao ulizua gumzo na kutake over kweli kweli, kwa sababu leo wametoa ofa maalum kwa mashabiki wa klabu nzima ya mabingwa wakashuhudia mtanange ambao wataucheki live kupitia pale makao makuu ya Yanga alipo Jangwani jijini Dar es Salaam. Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Hapo nakuwa upite na taarifa zetu apinde ambapo tunaweka katika channel zetu pendwa kabisa ya Rich Sports. Vile vile tuko sambamba kabisa na Sana Sport. La kama ni mara yako ya kwanza kabisa ongea Rich Sport na Sana Sport, jua kwamba umepita na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupita na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu ya kiganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele ilikuwa hapo chini pembeni hapo, na kuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuanza kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. Bada pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo hapa Tanzania. Kama ni mkoa niambie unasikiliza au kunitazama kutoka mkoa gani, lakini pia kama upo nje Tanzania pia usihofu, niambie unasikiliza au kunitazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maneno na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Tumerejea tena on air kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kime happen this time around, na wengi wamekuwa wakizungumza maneno kadha wa kadha katika mtandao, wamekuwa wakizungumza. Nimepitia leo mtandao wa Facebook, wamezungumza kusema kwamba amini wazee waliopo pale Jangwani jijini Dar es Salaam, makao makuu ya Yanga Sports Club, kwa maana wameona kama screen ipo kubwa, wamejifyonza wengi na imezua gumzo na ime take over kwa kweli. Wengi wamekuwa wakizungumza kwa mfumo ambao ni chanya. Nikasema kwamba Rich Sport na Sun Sport tuketi chini tuzungumze michezo ambayo imetufikia hapa studio, tukasema kwamba lazima tuwafikishe popote ulipo duniani kile ambacho kime take over, basi tunakusogezea kupitia simu ya kiganjani kwako, kompyuta, laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe. Sasa kujaribu kutazama mchezo ule ambao umezua gumzo ume take over, kwa sababu mchezo ule umezungumziwa kwa kile ambacho kimezua gumzo na kila nafasi ambayo imekuwa wazi basi inakuwa ni fresh kabisa. Bila kupoteza wakati, tuchambue mchezo umekaaje, afu tuchambue kile ambacho amekizungumza Haji Sunday MANARA. Hakikisha kwamba namshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, basi kizikana mchezo na mchepuko wa mbele nao screen protector yupo on air kwa ajili ya kukujuza kile ambacho kime happen this time around. Mchezo ule ukijaribu kutazama wachezaji wa Monastir wamekuwa na nyakati nzuri sana ambazo za kujipatia magoli mapema. Magoli yote yamepatikana kwa njia ya vichwa, kwa sababu ukijaribu kuangalia wao wamekuwa na urefu mkubwa ambao umewazidi Yanga Sports Club, kwa Yanga Sports Club wakiwa na vimo vidogo, lakini pia Monastir wamekuwa wakichukua faida nyingi sana wakiwa na vimo ambavyo virefu ambavyo vimezua gumzo na wengi wakawa wamezungumza sana katika mitandao ya kijamii. Vibanda vingi vimekuwa vikizungumza kwamba uwezo wao umetokana na urefu tu, lakini pia uwezo wa mpira umekuwa nyakati nzuri sana zimekuwa kwa Yanga Sports Club. Lakini pia ukijaribu kuangalia kile ambacho amekifanya uwanjani, Yanga Sports Club amefanya good katika performance ambayo amefanya, lakini pia upande wa urefu tu ndio kimefanya kwa zidi, ili mradi umepata faida sana kubwa kwa wapinzani wa klabu ya mabingwa wa kihistoria, nazungumzia US Monastir. Alichokisema Haji Sunday MANARA ambaye ni msemaji wa klabu nzima ya Yanga amezungumza kwamba, msikize kwa makini, amesema kwamba Yanga bana tumepakwa West. Swala hili limezua gumzo na limetake over kwa kweli like never before katika mitandao ya kijamii. Nikasema kwamba lazima ni wajuzi kupitia mitandao ya kijamii na tuzungumze kwa marefu na mapana. Jua sio lazima timu mechi ya leo imetamatika, by the way, imetamatika kwa goli ambazo zimezua gumzo kweli kweli mara baada ya Yanga kuchapa goli 2-0. Magoli yote yamepatikana kwa kichwa na magoli yote yamepatikana kwa njia ya kona. Tunaona kabisa Djigui Diarra amefanya vingi ambavyo vimezua gumzo, save ambazo zifanya zimekuwa zime take over kweli kweli like never before. Wengi wakawa wamezungumza sana kwa mfumo ambao ni chanya zaidi. By the way, tumeshakwisha kutamatisha mechi hii tarehe 19 ni kwako Mtanzania Kwako mwana Yanga, tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Mbunge, ambalo ndani ya kombe la shirikisho litaendelea. Misat ni wiki ijayo, Jumapili ijao, tutaangalia mchezo na unakuwaje by the way kati ya Yanga Sports Club dhidi ya TP Mazembe. Ameshakwisha kukichapa huku US Monastir wakiwa wameongoza, lakini pia wakiwa na goli 2, bali na hapo Yanga Sports Club wakiwa na goli zito. Mtazamo wako ni kama shabiki yangu, na chika katika upande wa comment, nami nitaweza kupitia maneno na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comment. Mimi naitwa Presenter Rich, hii ni Rich Sports, vile vile tuko sambamba kabisa na Sun Sport. Muhimu zaidi ni kusubscribe kwa wingi.